Sijawahi kuonywa kwa mdomo, watakwambiaje nitoe? Nitoe kwa kosa gani sasa? Tuache. Lakini baada ya kuondoka Central kama nilivyosema, nikajua next mimi. Na ni kweli. Wakati huo sasa mimi nimeanza mkataba na Azam TV. Naunganisha ile doti ya kwanza nilosema umaarufu na biashara. Ndugu zangu, hili halihitaji mnyonge mnyongeni. Hili linahitaji credit for Azam TV. Hatupo hapa kama bila Azam TV, I swear.
Asante kwa niaba ya Azam TV.
Leo mpira umechangamka ligi ya Tanzania kwa sababu ya Azam TV. Nilirudia wakati nipo Simba na nalisema nikiwa sipo Simba. Live tulikuwa tunaipinga huko. Watu watakuwa waendi mpirani. Nika prove wrong kwamba watu mpirani wataenda na live inaonyeshwa. Mbona Ulaya wanaenda mpirani na live? Azam TV wameinvest serious. Sio investment za ujanja ujanja. Wameweka pesa hasa. Huu mkataba wa juzi ambao utawapa kila klabu milioni 500, guys, brothers, ndugu zangu, nawaambia ukweli, ligi yetu mwaka huu kwa baadhi ya mambo yatakuwa imeshaisha. Milioni 500 klabu ya kutoka mkoani ndogo inapanda ligi kuu. Azam. Sasa nilivyoanza biashara na Azam, kwanza kabla mimi ujue jamani, mnaweza mkaniona Haji mtata, lakini mimi muungwana katika eneo fulani, mimi ni muungwana. Azam walinipa ofa ya kutangaza bidhaa zao. Nikasema da, mimi nafanya kazi Simba, ingawa kule sina mkataba, lakini kiungwana bora nimwambie Mohamed kwamba bana, mimi nataka kufanya kazi na Azam. Are you ready? Nifanye kazi ya kutangaza kwa sababu wewe ni mshindani wako wa kibiashara. Akaambia haiwezekani. Ona, hii kwangu mimi naona kama wananisaidia tu. Sawa, nafanya ubalozi, lakini hivi Bakhresa anamhitaji HajiManara kuuza uhai? Kweli jamani, kweli mwake humo? Au anahitaji HajiManara Azam TV watu wanunue vingamuzi? Tuna mchango wetu kidogo, labda 0.0.0%. Lakini sio sisi ndio tuna, yani hao wanatusaidia tu, maskini ya Mungu. Asas wanahitaji kuuza maziwa kwa sababu ya Haji. Kwani Asas wategemea maziwa? Wanatusaidia tu Haji ile mtu Steve Nyerere, chukueni riski na nyinyi angalau mka. Sio kwamba bila wao, no. Au Ghalib GSM kutangaza mashuka au makochi, kweli anamhitaji Haji? Haji? Wapi jamani? Basi kwa hivyo ruhusu watu wa Azam, nikapeleka mkataba. Sikilizeni kwa makini sana. Hii sikilizeni kwa makini sana. Na Babra yupo. Akausoma ule mkataba, ulikuwa na clause moja. Ili uterminate ule mkataba ni lazima ulipe milioni 350. Shughuli ikaanzia hapo kwanza. Oh, sasa unajua hii itabidi ubaki nao mkataba. Nikamwambia kubaki nao hapana. We tajiri, mwenyekiti na kuheshimu, lakini mkuu umetaka uone, ukunaambia uondoke nao. Kwa hiyo hapa uondoke nao. Ofisini kwake namwambia fawahisha, macho kwa macho, naambia huu uondoke nao. I'm sorry brother, with due respect na pesa zako, lakini hii ni mali yangu. Nakupenda mwenyekiti wangu, lakini hapana. Sasa tufanyeje? Ndio issue ya mkataba sasa ya bwana Hans Poppe ilipoanzia hapa. Wakaambia Babra, hebu tayarisha mkataba. Hapo miaka 6 nimefanya bila mkataba. Sasa baada ya kuanza biashara na Azam wakafikiria sasa kunipa mkataba. Mkataba wa kwanza nikaitwa tena kwa Mo, nikaukataa. Ulikuwa na clause unaonitaka sio kwenda milioni 4. Maana mkubwa yule nadhani utu uzima, kuna wakati mtu mzima unamsamehe. Mkataba clause yake nataka 3 million, lakini bila kufanya kazi na kampuni yoyote zaidi ya Mohammed Enterprises. Can you imagine? Nikaambia what? Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nimepiga kanzu nyeupe maridadi, nikamwambia hivi, nyinyi mnanijua mnanisikia? Yaani mimi saini contract ya milioni 3 na lazima nifanye na Mohamed Dewji. Mimi nimeajiriwa Mohamed Dewji, nimeajiriwa na Simba mimi. Nikamwambia msiniletee hizi vitu hivi bwana. Oh, basi baba karekebishe. Mwezi wa pili nadhani wakarekebisha. Akaniita ofisini siku ya Babra. Unajua una clause gani?
Sasa hivi hautaji Mohamed Enterprises, lakini siruhusiwi kufanya huo wa milioni 3 mkataba wa miaka 2, siruhusiwi kufanya tangazo na kampuni yoyote mshindani wa bidhaa ambazo zinaidhamini Simba, zikiwemo manake mo Coca-Cola, mo Ukwaju, mo Ubuyu, mo ziko kama 70 kwenye jezi yetu ile. Zote zile siruhusi ambazo Azam ndio anatangaza. Maana mimi nilivyojua main sponsor SportPesa ndio nyinyi hamjaona makampuni ya mshakuwa natangaza kampuni nyingine ya beti. Maana mimi nilikuwa natangaza bidhaa za SportPesa. Nilipotana nao, unaona mimi natangaza kampuni za beti na ofa kubwa nyingi sana za beti. Nyingi. Geoffrey yule yuko kwenye kampuni moja ya betting, ananiita kila siku. Rafiki yangu Diamond ana kampuni ya betting. Nakataa, naambia mimi na kuna main sponsor hapa wa club. Nitawezaje hata kama hawa Simba sina mkataba nao, lakini kwa kuheshimu tu uwepo wangu Simba, hata kama sina mkataba, maana ningeweza kusaini namna kuniuliza, sababu mimi sina contract na Simba. Lakini nikasema nikamwambia Mo, mwambie, nikamwambia baba, mwambie Mo na sign hata leo aondoe hiyo clause. Kwa sababu kama mngekuwa mnaweza mngewalipa za milioni 3 sijui, alafu tuanze sasa kujadiliana kuhusu mishahara. Ndio namna ya kuvunja mkataba, lakini sio mje hapa mnipe mkataba wenye thamani ya milioni 3 alafu unanizuia kufanya matangazo na kampuni nyingine. Mliona tatizo la kibiashara la mimi. Sasa hapo Mo akaanza kubadilika. Shekhe Mo akaanza sasa hapo sasa kwamba huyu kumbe inabidi sasa lazima tumtoe. Siku moja akaniambia, unajua Haji alinipigia simu, watu wanalalamikia kwamba wewe umekuwa maarufu kunizidi mimi. Wallahi alazim, wallahi alazim. Nikamwambia so what bora. Mimi nafanyaje sasa? Nawazuia watu. Najipa mwenyewe umaarufu. Ah, ndio hivyo, maana kwa sababu bora wewe tukutoe. Nikamwambia sawa, nitoeni. Tumekuja alivyoondoka Senzo, ndugu zangu. Simba Day ya kwanza msione nimeshuka na helikopta. Ndugu zangu, nilikuwa na maumivu mabaya sana. Yule Diamond sio vizuri kumtaja hii, lakini nataka niwaonyeshe tu Watanzania namna changamoto tulizopitia. Ilikuwa bado kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibie. Vipi nyimbo? Akaambia nyimbo iko sawa. Ndo Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume akapokea simu. Diamond sijai kutamka ili mahali hata leo kwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Barbara hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu. Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond nikamwambia hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana Mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani. Sio yenu hiyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo hili jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambaye ugawe nini wewe? Mbona nani PDD anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi, mimi najua. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa, Maana ilibidi ni warafiki zangu wale niwatie katika mpira waniongezee kuboost hamasa. Mimi nilikuwa naalika wasanii, sio nilikuwa naalika nyumbani kwangu. Kumbe mimi nina langu. Tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao nisaidie, sababu wao wana fans wao na kweli wamenisaidia. Hamisa na ni siku ya kwanza jamani, nimekaa naye uwanjani, nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana tena nasikia kona, hiyo mpira kurusha, mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu, Hamisa anisaidie kuvuta fans wake. Ndugu zangu, leo mengine nitaweka akiba, lakini itoshe kusema.